Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba wale ambao ni wasemaji au nyinyi mnatumika kusema kwa ajili ya serikali, aidha ni wasemaji wa kule Ikulu, wasemaji wa wizara, wasemaji wa halmashauri, wasemaji wa mikoa, wasemaji wa wilaya, na hasa hasa wasemaji wale ambao wanajihusisha na taasisi ile ya urais. Naomba mnisikilize kwa makini sana. Bwana amenifunulia usiku wa kuamkia leo. Leo ni tarehe ya 30 ya mwezi huu wa 7 na mwaka ni huu wa 2024. Bwana akanionyesha vidonda, akanionyesha maumivu. Nikaona wasemaji wana maumivu, wasemaji wana vidonda, wasemaji wamepigwa, wasemaji nikaona wameanguka, lakini wako ndani ya ofisi, lakini wameanguka. Na mazingira ambayo nimeyaona ni mazingira ya halmashauri ya hapa Arusha, maeneo ya pale AICC pale, kwenye kumbi zile za AICC pale, nikaona mazingira yale. Lakini pia nikaona mazingira ya Ikulu, nikayaona mazingira hayo. Sasa ukitafsiri hayo mazingira, maana yake ni watu wanajihusisha na government na serikali, wanahusika na kusemaji. Na watu ambao niliwaona ni watu wa aina ya wasemaji, ndio nikawaona kule. Ukitafsiri hapo, maana yake wale wanaotumwa kusema au wanaosema. Nikaona maumivu. Mimi nasema haya kabla hayajatokea, na pia nitawasaidia ili haya mabaya yasiwatokee, ili haya maumivu yasiwatokee, ili huku kuanguka kusitokee. Narudia tena kusema leo kabisa nitatoa na dawa, nini cha kufanya ili msipotee. Maana kuna wengine hamna hatia, lakini vinywa vyenu vitawaponza, vinywa vyenu vitawaponza, ushabiki shabiki wenu utawaponza, lugha ya mtaani, uchao uchao wenu utawaponza. Maana Bwana amenionyesha, siko hapa kufanya mizaa mizaa, siko hapa kufanya utani, na mimi sina utani na mtu, na simtanii mtu hapa, na simfanyii mtu mzaa. Naongea kile ambacho Mungu amenituma kuja kusema hapa, kuja kuwatahadharisha. Nimeona vinywa vinahukumiwa, vinywa vinahukumiwa. Ninaomba nikusomee hapa kitabu kile cha Yohana 8, nisome mstari wa 8 alafu nitaruka nitaenda mstari ule wa 10. Anasema akanena tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Mstari wa 9, nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao. Nao waliposikia dhamiri zao zikawashtaki, wakatoka mmoja mmoja, wakianza tangu mzee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Mstari wa 11 akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala sikuhukumu, enda zako, wala usitende dhambi tena. Waliinuka watu wakamkamata mwenzao ambaye amezini, amefanya uzinzi, wanakwenda kumuua kwa mawe, wanampiga mawe ili afe. Lakini Yesu akaja akaandika chini kwa kidole kwamba yule asiyekuwa na dhambi na awe wa kwanza kumpiga huyu mwanamke. Dhamiri zao zikawashtaki. Dhamiri ilipowashtaki ndipo wakamwacha kumpiga yule mama. Lakini kiuhalisia kwa sheria ya Musa yule mama alikuwa anastahili kupigwa mawe mpaka afe. Tatizo wanaomhukumu na wenyewe pia wana dhambi. Mwenye dhambi hawezi kumhukumu mwenye dhambi mwenzake hata siku moja. That's why hata Yesu mwenyewe ndo akaja pale akazuia, maana Yesu hakuwa na dhambi ndani yake, alikuwa ana utakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna dhamiri iliyo chafu, dhamiri ya dhambi.
Alafu kuna dhamiri iliyo safi. Hebu tena nikusomee kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ni ile ya 23. Nikusomee mstari wa kwanza, alafu nitaruka nitakwenda mstari ule wa 6. Anasema Paulo akawakazia macho watu wa baraza akasema, ndugu zangu, mimi kwa dhamiri safi kabisa, anasema nimeishi mbele za Mungu hata hivi leo. Naruka naenda mstari wa 6, alafu nikwambie kitu hapa. Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ya Masadukayo na sehemu ya pili ni Mafarisayo, akapaza sauti yake katika ile baraza, ndugu zangu, mimi ni Farisayo, mwana wa Farisayo, mimi nimehukumiwa kwa ajili ya tumaini la ufufuo wa wafu. Mstari wa 7. Alipokwisha kunena hayo, palikuwa na mashindano baina ya Mafarisayo na Masadukayo, mkutano ukafarakana. Kwa maana Masadukayo husema ya kwamba hakuna kiama wala malaika wala roho, bali Farisayo hukiri yote. Faraka ikaamka, magomvi yakaamka. Paulo walikuwa wanamhukumu kwa ajili ya tumaini la kifo, na walikuwa wakimhukumu ni Mafarisayo na Masadukayo. Lakini hawa Mafarisayo ni watu ambao wanaamini kuna malaika, kuna kiama, yani kuna siku za mwisho, yani kuna maisha baada ya kifo, kuna habari za wafu, kuna habari pia ya ufufuo, mtu baada ya kufa upo, ufufuo wa uzima na milele upo. Lakini hawa wengine Masadukayo wao hawaamini. Sasa hawa wanamhukumu Paulo. Akazungumza, nini imetokea? Dhamiri zikashtaki. Baada ya hapo pakaamka roho ya faraka, ugomvi ukaanza, mshike mshike ukaanza. Umeanzia wapi? Dhamiri. Sababu huyu amesimama kwenye dhamiri iliyo safi. Kuna dhamiri iliyo chafu na dhamiri iliyo safi. Ogopa sana kuzungumza kinyume na dhamiri iliyoko ndani ya moyo wako. Ogopa sana. Ogopa sana, ogopa sana. Ndio maana Mungu akaniambia, waambie hao vinywa vyao, waambie hao vinywa vyao viende sambamba na nadhiri. Okay, nadhiri ni nafsi. Narudia tena, nafsi ina vitu vitatu. Nafsi inayo dhamiri ambayo mnaita conscience au ufahamu. Nafsi inayo nia, willing. Nafsi inayo hisia, feelings hizi, emotion hizi zipo. Matatu haya ndiyo ambayo yanaunda nafsi. Sasa dhamiri ina uwezo wa kumuingiza roho msafi au mchafu. Dhamiri inaweza kuingiza roho ya mauaji. Dhamiri inaweza kuingiza magonjwa. Dhamiri ina uwezo wa kuingiza laana. Dhamiri, ona hapa, dhamiri ikaingiza faraka, watu wakaumia, alafu Mungu akamuokoa Paulo, maana ameongea kwa dhamiri iliyo safi. Nyie wasemaji nyinyi, wasemaji nyinyi, hakikisheni mnayoongea ni ya kweli, maana maumivu yako mbele yenu, maumivu yako mbele yenu. Juzi nimemsikia katibu dasi wa Arusha anasema Makonda yuko likizo. Hakikisha ni kweli, hakikisha ni kweli, hakikisha ni kweli, maana maumivu yako mbele yako. Kama uliyozungumza hayana ukweli, maumivu yako mbele yako, yaani kabisa nakuhakikishia maumivu yako mbele yako. Hakikisha ni kweli unayozungumza. Maana pia kwa Magufuli yalikuwa ni haya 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 haya, mtu amepotea siku 14, serikali imekaa kimya, watu hawasemi nini ambacho kipo. Kauli ni hizi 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 hizi, amesafiri mara yuko likizo, ni hizi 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 hizi. Na mimi nashangaa ni uoga wa namna gani? Tuna mkuu wa majeshi ya ulinzi, tuna mkuu wa majeshi ya polisi, yuko waziri mkuu, yuko makamu wa rais, wako mawaziri, wako wakuu wa mikoa, wako wabunge. Tunaogopa nini? Tusioambia raia kwamba kiongozi wao yuko wapi, tunaogopa nini? Usioambia raia watu mkuu wao wa mkoa wa Arusha hawamuoni. Hii ni siku ya 14. Kwa nini msiambie raia? Okay, basi kama yuko likizo, huyu mkuu wa mkoa na yeye huko aliko siaseme. Jamani raia tulieni, niko tu likizo tu, ndio niko nyumbani na waifu, niko nyumbani na watoto, niko likizo.
Na mimi ninavyojua likizo inatolewa baada ya mwaka mmoja, na likizo huwa ni siku 14 mpaka 28. Na anajua ni baada ni mwaka. Baada ya mwaka mmoja ndio mtu anachukua likizo. Sasa sijui hii likizo mtu hata mwaka hajamaliza, hata miezi 6 hajamaliza, amechukua likizo. Sasa mtuambie, au basi mseme mwenyewe aseme basi, vinywa vyenu hivyo vitakwenda kuhukumiwa. Yaani havina muda mrefu. Nyie mna bahati mbaya sana nyinyi. Mna bahati mbaya mno kabisa. Mnaogopa nini? Msiambie raia mtu wao yuko wapi? Simseme ukweli. Okay, sawa. Kama hiyo ndio kweli, basi mko sahihi. Maana hata Yesu pia akachora mstari kwa dhamiri. Nimeona maumivu, maumivu yanakuja, maumivu yanakuja. Nikaona kwenye hizi halmashauri na taasisi ya urais kule Ikulu kule, wasemaji. Narudia tena, mimi ni mtumishi wa Mungu na Bwana ndio amenituma kuja kusema hili neno. Nikaona maumivu, nikaona vidonda, watu na mabandeji, nikayaona mabandeji. Mimi nasema maneno ya Mungu, sisemi ya kwangu, sijatunga hapa. That's why pia hata Biblia nimekusomea hapa kwamba mtu anapoongea kwa dhamiri iliyo chafu, lazima laana iamke juu yake. Lazima laana iamke juu yake. Na mimi naisema leo, yoyote anayesimama kwa dhamiri iliyo chafu, ninamlaani kwa damu ya Yesu. Ninaamuru vidonda vimkamate kwa damu ya Yesu. Ninaamuru mapigo yampige kwa damu ya Yesu. Anayesimama kwa kinywa cha nadhiri iliyo safi, kama jinsi ambavyo Mtume Paulo alivyohukumu kwa dhamiri iliyo safi, nami nasema kama mtumishi wa Mungu niliyotumwa na Mungu, kwa dhamiri iliyo safi, Bwana na asimame mbele yenu, mkono wa Mungu na usimame juu yenu, na mumshuhudie Mungu akisimama kwenye vinywa vyenu. Yeah, ndio. Okay, ondolea mbali issue hii ya Makonda. Bado kuna issue nyingi sana ambazo kwenye hii nchi zinazungumzwa, lakini ukija behind the scene mambo yako tofauti. Yako tofauti kabisa. Kabisa, yani yako tofauti kabisa. Sasa mimi nasema hivi, nyinyi wasemaji nyinyi ambao nyie kazi yenu ni kubeba mizigo ya ngamia, wakati ngamia ilifaa abebe mzigo wake. Sasa endeleeni kubeba hiyo mizigo, mtaumia. Yaani mtaumia. Nasema hivi, maneno yangu ambayo Mungu ameweka ndani yangu nami nayasema hapa, na maneno haya ni roho na ni uzima, lazima yatakuwa. Lazima tukomeshe vinywa hivi. Ndio maana watu wengi nyinyi hamjamuelewa Mwakasege alivyosema ya kwamba vita vyenu ni vya ulimwengu wa roho. Hamjamuelewa. Hamjamuelewa vizuri. Kuna bwana mmoja anaitwa Christian Mwabukusi. Wale ambao tuko kwa Arusha tunamjua huyu bwana miaka ya nyuma hapo ya 2009 tunamfahamu, 2009 mpaka na 10 hapo tunamfahamu yule bwana. Jinsi ambavyo amefundisha kutembea katika ulimwengu wa roho, jinsi ilivyo. Na si wao wamefundisha, Biblia inavyoelekeza. Unapotoka kwenye mwili ambacho unafanya, unaachilia matamko tu basi, roho zinaamka. Na mimi niko hapa, ni tamko nimetoa na roho ziko juu yenu. Toweni matamko ambayo, toweni maneno ambayo katika roho, katika dhamiri zenu mnajua sivyo. Kwa yani, from the time mmetoa hukumu, hapo hapo inaanzia hapo hapo kabisa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema tena, mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Sikuja hapa mimi mwenyewe. Okay. Bwana hajaniinua nyie wote mnijue hapo kwa ajili yangu mimi, ni kwa ajili ya Mungu, Mungu aonekane. That's why pia nawaambia wale watu wa kule kwa kiboko ya wachawi, kama dhamiri zenu ni safi, mna uwezo wa kufanya mashtaka kwa Mungu, sio kwa wanadamu. Ndio mkamteremsha Mungu, Bwana akashuka kama jinsi Elia alivyofanya. Na leo ijulikane Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli ateremke hapa.
Juu ya miungu Baali. Ndio, mteremshe. Maana Mungu huwa anajidhihirisha wakati wa changamoto. Shusheni nguvu. Ndio, shusheni nguvu. Shusheni Mungu ashuke. Kuanzia aliyetoa wazo la kufuta, unaandika jina lake, aliyepitisha majina, kikao kile unakiandika, yani unaonyesha ni wote, alafu unawaingiza kwenye prayer, wanaanguka wote. Lakini wewe unayefanya hiyo ibada kwa Mungu umekaaje? Kama una dhamiri iliyo chafu, haiwi kabisa kabisa. Mimi nashangaa leo hii tuna watumishi ambao yani wako very light, wepesi wepesi tu. Mtumishi wa Mungu anatakiwa uwe heavy, uwe ni heavyweight. Lugha zile za nani za boxing kule, za ndondi. Lazima uwe ni heavyweight. Yani mtumishi wa Mungu uwe heavy, umejaa. Yani okay, that's why Mungu huwa anakuonyesha kwenye Isaya, anasema mimi ni Mungu nikutangaziae mwisho wako tangu mwanzo, kabla mambo hayajawa wewe ushaona, alafu unashughulikia hapo hapo. Maana Mungu atakuonyesha anayefikiria, anayewaza, atakayepitisha. Yani Bwana anakuonyesha full, unashughulika kabla. Na hata kama ndiyo imetokea umechelewa ikawa still kwa Mungu, dhamira yako ikiwa safi kwa Mungu, ukiomba inakuwa. Yeah. Mungu huwa anapenda, anaitwa Eligibo. Ni Mungu ambaye huwa anajidhihirisha wakati ambako wewe umeshindwa, wakati ambapo mamlaka za ulimwengu zimekutaiti, huwezi tena, pale ndio Mungu ambako anadhihirika. Paulo na Sila waliomba, gereza likaachia, akatoka jamaa. Ndio waliomba. Wakina Petro, kanisa likaomba, likafanya sala, Petro akatoka. Ndio mitume wale waliomba, ulimwengu ukabadilika, ukachange. Sala tu, sala tu. Sasa nyinyi mnaonewa hapa, alafu mmekaa kimya, mnaangalia tu hivi. Okay, kama kweli mmefanya kwa dhamiri iliyo chafu, dhamiri ya dhambi, kweli mna haki. Sisi Wakristo sio wa kuandamana. Kwa bwana mmoja anaambia watu waandamana. Sisi sio wa kuandamana. Sisi hatuna mamlaka za ulimwengu hizi. Sisi ni za rohoni. Tunakushushia huko huko. Kwenye mwili huku habari imeisha. Tuna watumishi hapo, ukiangalia wako very light, wepesi wepesi tu. Wepesi wepesi tu. Kaguswa kidogo tu pap analalamika. Sikiliza, fanya maombi, fanya kitu. Fanya ishara. Piga hata mwaka mzima, kausha, kausha. Elia alipiga nchi miaka mitatu na nusu njaa. Kwa nini? Nchi haitaki kumuelewa. Mimi niko hapa, mimi niko hapa. Kama mlizoea hawa, si hii namba nyingine hii. Mimi sina mamlaka za ulimwengu hii. Sina connection kama sio eti na huyu askari na huyu, sina. Mimi na Mungu peke yake. Na huyu Mungu Tanzania mtamuona. Mtamuona, yani mtamuona. Na wengine tayari mmeanza kumuona. Ndio faraka litaingia. Tasikia tu huko. Tasikia tu huko. Ameenda huyu, ametoka ameenda. Yes, ndio. Bwana asifiwe sana. Tumekuwa na kauli ambazo zimejaa, yani kauli hizo ukiziangalia, yani acha tu, acha tu. Lakini tunaye Mungu na Mungu yupo. Sasa Mungu wa nini? Kama kweli wewe ni mtumishi wa Mungu, alafu kabisa una Mungu ndani yako, alafu kuna vitu vinatokea na umekaa unaangalia au unalia. Sasa huyo Mungu sasa huyo Mungu wa kazi gani? Yaani mimi hapa nilipo sasa hivi hapa niingie kwenye mateso, kwenye shida, kwenye karaha, alafu eti nina Mungu. Sasa Mungu wa nini? Si nimwache. Lakini kama naye Mungu wakati wa mateso yangu, Mungu ahusike sasa, Mungu sasa ashuke. Wakati wa mashida yangu, Mungu ndio ashuke. Wakati wa kuonewa kwangu, Mungu ndio ashuke sasa. Teremsha Mungu. Yeah, ndio. Oh, teremsha Mungu. Bwana asifiwe sana. Mimi ndio maana sina mizaa. Na kabisa amesema Zaburi kwamba msikae barazani pa wenye mizaa. Mimi sina mizaa, sina mizaa kabisa. Sina mizaa.
Dada, angalia nayo yasema. Hakuna hata moja ambalo linaanguka, hakuna. Hakuna. Hamna hata hili pia leo nimeongea hapa. Halianguki hili. Ngoja watu waendelee kutoa kauli ambazo dhamiri zao ziko tofauti. Utaona. Utaona tu. Mfutiko utaendelea tu. Faraka zitaingia. Ndio. Ndio. Na nasema tena hapa. Kuna watu mnajua fika rais ajaye ni Gwajima. Mnajua fika, lakini bado mnaanza mitano mingine. Mitano ipi? Kwanza tu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu anamalizia mitano ya Magufuli. Yeye alikuwa makamu wa rais. Msisahau, msizime data. Dhamiri zenu zinawashtaki na zitawapiga kwa damu ya Yesu na mtaanguka wote nyinyi, sababu mnaujua ukweli. Mnajua ukweli. Mama Samia ameshinda uchaguzi wa Magufuli 2020. Kwa hiyo anamalizia mitano ya Magufuli, anamalizia. Ndio. Hiyo mingine ni ipi? Ni ipi mingine hiyo? Na kabisa watu mnajua kabisa na mnaelewa. Dhamiri zinawashtaki, lakini mmekaa tu hivi tu, hivi tu. Tulieni, tulieni mmoja baada ya mwingine, tulieni tu. Jana nimesikia tarehe 29, nimesikia vizuri. Mwingine amejiuzulu. Itaendelea hivyo hivyo. Yaani kuna katika mwili kuna namna itatokea tu. Kuna namna itatokea kwa sababu Mungu ni invisible, haonekani. Anafanya mambo invisible. Kwenye mwili inakuja sababu tu. Lakini unabii unapita tu, unatimia tu. Tulieni hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Rais ajaye ni Josephat Gwajima. Akatae yeye. Yeye ndo aseme mimi bwana mtumishi mimi hapana, aseme yeye. Lakini rais ajaye ni Josephat Gwajima, ndio rais. Ndio rais ajaye. Mama anamalizia muda wake 2025. Na akiendelea sasa akifosi, maana Mungu akumwambia sasa tutaona Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Stephen Jacobo. Tutajua kwamba je, Mungu aliye hai anasema uongo? Tutaona mtaabisho utapita. Mtaabisho, yani hiyo miaka mitano hiyo taabu, yani kama sasa hivi hapa mnavyoona sasa hivi hapa yameanza. Sasa itakuwa mara 770. Kama sasa hivi hapa yameanza, wafanyabiashara hawa kelele zimeanza, mifumuko ya bei, mnaona hivyo, tulieni. Awe sasa nitatandika. Wewe ngoja, nitatandika. Yani nitachemsha boiling, yani hivi. Tamwaga spiriti, mwaga roho nchi nzima. Afu tuone itakuwa kama Kenya hapa kwa Ruto alipochukua haki ya baba, kachukua haki ya yule Mjaluo, akajiona yeye ndo yeye. Sasa hivi anachemka tu. Nyama ya kuchemsha, mihogo ya kuchemsha, viazi vitamu vya kuchemsha, anachemka tu, anachemka tu. Yuko ni rais lakini mawazo, frustration, ndio pressure. Fanya hivi wapi, fanya hivi wapi, mchemsho. Tulia. Na mimi naiandaa supu. Wewe ngoja. Sisemi hapa nyinyi ambao kabisa huyu mama mnamshinikiza, tulieni. Mama mwenyewe hataki kuendelea. Anajua kabisa, yeye mwenyewe anajua kabisa. Lakini nyinyi mnamshawishi. Mnamshawishi, mnampa moyo, mnamtia moyo, endelea tu, endelea tu, endelea tu, ili pia kuonyesha kizazi cha wanawake. Sawa, endeleeni tu. Kama kiuhalisia tu, huyu mama ilikuwa amalize tu umakamu wake vizuri, ajipumzike zake. Ndipo akatokea mambo haya ya Magufuli kuondoka. Ikabidi ashike hatamu. Sasa nyinyi mnamforce aendelee kwa sababu nyinyi mna ajenda zenu na mambo yenu ya siri ambayo mnataka muyatimize. Mnazo biashara zenu zitimie. Ndio. Unajua huyu mama akiendelea, sisi huku tunafanikiwa. Lakini haitoki rohoni. Najua fika. Sasa mimi nasema hapa tutapika supu kabisa. Na sasa hivi supu hii imeshaanza. Watu wameweza kuinywa. Supu ambayo ina sukari na sukari na pilipili. Jumlisha Coca-Cola.
Bwana asifiwe sana. Ndiyo nasema hapa, ninaongea hapa, naongea hapa, lakini ndicho mtakachokiona. Rais ajaye ni Josephat Gwajima. Sifanyi kampeni, mimi ni mtumishi wa Mungu, nina roho ya unabii. Bwana ameniambia ni huyu, na kwa Biblia yangu kabisa inaniruhusu kusimamisha mfalme. Samueli alienda akamtia mafuta Daudi, na mimi niko hapa namtia mafuta. Namtia mafuta nani? Gwajima. Maana Bwana ameniambia muweke mafuta, na yaani hapa ndio namwekea mafuta hapa sasa hivi. Nyinyi mnafikiri mafuta ni mpaka nichukue chupa niende naambia haya mzee, enda chini, alafu nianze mfalme uishi. Sio hivyo, ya leo sio hivyo. Na tunampakia rohoni huko. Mumtake msimtake, ndio yeye na atakuwa tu. Na kabisa nawaambia mjiandae. Yaani mjiandae. Ati huyu bwana akishakuwa rais mjiandae. Yaani mjiandae. Nyie ambao mmezoea kuhujumu hujumu hii nchi, mjiandae. Atawanyoosha hivi. Atawanyoosha na mtanyoka. Sababu hii nchi lazima tuwe na mtu ambaye anaweka discipline ya hii nchi. Watu tuwe na nidhamu, kuondoa hiki kuoneonewa. Watu wanaonewa hapa. Leo hii angalia, kuna watu wanapotea. Kuna hawa wanaitwa wasiojulikana, hatuwajui. Watu wanapotea, tunasikia huyu amepotea tangu mwaka jana, mwingine huyu unasikia mwingine ametekwa, amepigwa. Mambo haya yanaendelea tu, kisa anaongea ongea kwenye mtandao, anatekwa. Si ndio? Bado unasikia kuna watoto wanapotea potea. Mwingine naye unasikia anaongea kwamba mwanae ameuawa. Yaani fujo fujo tu. Fujo fujo tu. Njoo kwenye nchi ajira hakuna. Yaani mimi sielewi kwa nini nchi. Yaani sijui kwa nini. Lakini wakati unakuja. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo eti watu hawawezi kuajiri. Sasa endeni hapo nani hapo Ujerumani hapa. Endeni kule Sweden muangalie. Kule Canada serikali ina uwezo wa kuajiri. Basi at least basi yani kiwango cha kuto kuajiri kiwe ni kidogo. Yaani katika asilimia 100 at least basi mmeajiri asilimia 80, at least ibaki 20 angalau. Lakini sasa nyinyi alafu kabisa ndio maana Mungu akasema hivi, hapana, huyu nimemweka ili tu awapeni uhuru, awapeni pumziko, lakini mleta maendeleo Gwajima. Najua kabisa. Na hii nasema kila siku, kuna wengine hii ndio pointi yao ya kuchukua kwenda kufanya fitina kwa mama. Ona huyu kijana, ona, muone, utapotea na mdomo wako. Utapotea na mdomo wako. Utapotea na mdomo wako wewe mwenye mdomo wewe. Ambaye kazi yako tu ni fitna, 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 fitna. Ona huyu fitna. Wewe ndio utakuwa wa kwanza kupotea. Ndio, na nimekuona rohoni. Nimekuona rohoni. Na nimekuona mko wawili. Mko wawili, mmoja ni mweusi. Ndio, mko wawili. Ndio mna kazi ya kufitinisha watu na huyu mama. Ndio, kila Mtanzania ana uhuru wake wa kusema. Tuseme, na ukiwa kiongozi lazima usemwe. Usemwe kwa mazuri na mabaya pia. Hiyo ni haki yako kusemwa. Yaani mimi leo hii nikiwa kiongozi, ni haki za watu kunisema vizuri na vibaya, ni haki yao. That's why hata mimi niko hapa. Wananitukana we, lakini nawaacha tu. Sababu ni haki yao. Wanasema vibaya we, wengine hapa kabisa wananisifia tu, bwana safi mtumishi, ndio ni haki yao, hata waseme. Mwisho wa siku ukweli utakuja, alafu utaona. Kuna wengine hapa mna akili ndogo, mna fikra ndogo, mna vifikra vidogo vidogo hivi. Mnatetea tu ugali, ugali tu, mishahara. Mishahara, teteeni na mtanyooka. Mtanyooka, mnacheza na Mungu. Mungu hachezewi. Mungu sio bwashehe wenu. Mungu sio shemeji yenu. Mungu sio bibi yenu wala babu yenu. Mtanyooka. Yaani mtanyooka tu. Bwana anaambia wanaumia. Anaambia wanaumia. Katoe tamko. Kazungumze.
Waambie ili waache. Kama wataendelea, niko mbele yao na waumiza, na ruhusu waumizwe. Nikaona vidonda, mabandeji yako nikayaona, wasemaji nikaona wana mabandeji, mavidonda wanayo. Halmashauri nikaona pale hapa Arusha, nikaona halmashauri ya Arusha, nikaona wana mavidonda na vidonda yamejaa pale Ikulu, nikaona watu na vidonda wameumia. Nikaambia kwa nini? Vinywa na dhamiri havifanani. Wanaongea mambo ambayo dhamiri zao zinawashtaki. Nawaambia leo, izungumzeni kweli. Nyinyi ni viongozi, zungumzeni kweli. Ndio, hata kama mtu umekosea, sio nongwa kuja kutubu, sema jamani, Watanzania kweli hapa tulikosea, mtusamee, sisi ni wanadamu. Simple. Tena kabisa watu watapenda sana kabisa. Mtu anakosea akija anafunika funika. Issue hii ya sasa hivi Makonda hatujui yuko wapi. Haya, watu wamekaa kimya. Tunaambiwa yuko likizo. Sasa huyo ambaye yuko likizo si aseme sasa. Si aseme. Jamani, niko likizo huku, ili kufunga midomo, ili kunyamaza. Tulieni. Tulieni. Na kuna wengine pia mko mahakamani kule. Mnawazungusha watu. Hamwapi watu haki zao. Fire itapita, moto, yani mtachomeka. Yaani hamtapona. Kuna watu kabisa mnadhulumu haki za wengine. Kabisa dhamiri zenu mnajua fika kwamba huyu mtu hii ni haki yake, alafu mnamnyima. Mnamzungusha tu. Ndio, tulia, moto utawaka, utawaka. Moto utawaka. Moto utawaka tu. Endeleeni. Endeleeni, mnazungusha watu, mnachukua hela, alafu watu mnawazungusha, hamwapi haki zao. Tulieni, moto utawawakieni, hakuna anayebaki. Ndio nasema hapa leo, mimi ni mtumishi wa Mungu kabisa. Ndio, Bwana yuko Tanzania, yuko Tanzania, anateremka, anaosha hii nchi. Hili ni taifa takatifu la Mungu. Tanzania ni taifa takatifu ya Mungu. Sasa nyinyi kabisa kabisa mnasema kwamba serikali haina dini, alafu tena mnazuia hizo dini. Sasa ndo nini hiyo? Sasa ndo nini? Mtu ni haki yake kuabudu hata ni jiwe. Sasa mnamzuia. Taratibu za Ukristo. Bwana asifiwe sana. Wangapi hapa wanawekea watu fedha? Wangapi? KKT mpaka wanabahasha. Wanabahasha kama hizi, inaitwa Ahadi and Collect, kama hizi kabisa wanazo. Mbona wao hamwafungi? Lakini niliwaambia na nyinyi, jengeni nyumba yenu katika mwamba, hamkunisikia. Acha mnyooshwe. Acha mnyooshwe, maana na nyinyi hamsikii. Mna madharau. Nimewaambia hapa kwamba jengeni nyumba yenu katika msingi. Kuna vitu msiongeongee, hamkutaka kunisikia. Hata simu hamkunipigia. Mara ilifaa mnipigie simu. Lakini mkajitia masinia. Kwa sababu kwenye akaunti kuna soma milioni 100, 500, sijui mia ngapi. Huyu ataongea nini? Sawa. Bwana asifiwe sana. Tuiombee nchi yetu. Watanzania tuombee nchi yetu. Wakristo tuombee nchi yetu. Na ijulikane leo Mungu wa mbinguni, Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, Yesu Kristo ambaye alikufa na akafufuka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, aonekane Tanzania. Aonekane. Bwana kubariki sana.